Mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika umetamatika. Lunyasi mnyama mkali wa mwituni, pengine sio matokeo walioyatarajia, lakini kwa mechi ya ugenini ni matokeo mazuri. Suluhu ya bila kufungana dhidi ya wenyeji wao Al Ahli Tripoli ya hapa nchini Libya. Tathmini ya dakika 90 za mchezo huo zilikuwaje? Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, naungana na mchambuzi wa michezo nchini Tanzania Saleh Ali Jembe, atuambie ameionaje Simba hii ambayo ni mpya kutoka ile ya msimu uliopita, lakini kwenye mechi yake ya kwanza mashindano ya CAF imeonyesha ushindani wa namna gani? Karibu tuungane na Salehe Jembe. Kaka vipi?
Safi, mambo salama.
Wema. Bwana, hongera kwa kushuhudia mchezo.
Nimepata bahati, nimeongeza kitu kwenye tanki langu la experience.
Sawa.
Yeah.
Tuambie mechi ulionaje?
Mechi uwanjani ilikuwa nzuri, lakini ilikuwa ni mechi yenye vituko vingi. Ni mechi yenye mambo mengi ya hovyo, sijawahi kuiona kwenye maisha yangu ya mpira. Lakini ndio imetokea na ndio maana nasema nimejifunza. Lakini ni mechi ambayo itawafanya Simba kwa maana ya uwanjani wajitathmini kwa vitu kadha wa kadha. Sare ni matokeo mazuri kwa ugenini na pressure ya mechi jinsi ilivyokuwa kubwa, lakini kuna baadhi ya wachezaji nimewaona bado hawajapata ile niseme ile kufit kwenye namna ya kucheza kwenye mechi zenye pressure kubwa. Hata wachezaji wengine ambao walikuwa wanatarajia kuona watacheza vizuri, lakini hawakucheza vizuri sana. Lakini kitu kizuri kwa Simba, wamefanikiwa kupata matokeo ya sare ambayo yanawafanya wasio wamepoteza ugenini kuwa na nafasi ya kujirekebisha, kwa sababu ninaamini hata wao wameona Simba alikuwa akicheza vizuri kwa vipindi, labda dakika fulani hadi fulani anacheza vizuri, ile kuna kipindi wanapotea, wanacheza wanapotea. Lakini hata ukiangalia huenda tena mwalimu mwenyewe hatuwezi kuwa tunamkosoa sana, lakini kuna substitution nyingine alikuwa anafanya, lakini unaona kuna kipindi kama anachelewa, lakini kuna kipindi anafanya substitution unaona kama sio, ikiwepo labda ya kumtoa Leonel Ateba, lakini hauwezi kumlaumu mwalimu, yeye ndo anamjua vizuri, huenda alikuwa akimhitaji kwa ajili ya mechi ijayo, alitaka ampumzishe na kadhalika. Lakini kwa maana ya plan A kwa Simba unaweza kusema wamefanikiwa kupata ile sare, wanakwenda nao nyumbani na watakwenda kujiandaa. Ninaamini wakijiandaa vizuri watapata matokeo mazuri wakiwa nyumbani.
Kutengeneza nafasi imekuwa kidogo ni changamoto kwenye mchezo wa leo. Pengine ni mbinu kulingana na mechi ya ugenini ama kuna kitu kilikosekana kwenye kutengeneza nafasi?
Kwa mechi ya ugenini kwanza huwa unatengeneza ulinzi bora, alafu baada ya pale inakuja swala la nafasi. Nafikiri hilo tunaweza tukalizungumzia kwenye mechi inayokuja, kwa sababu hilo ndo nalihitaji zaidi, kwa sababu watahitaji kupata nafasi nyingi ambazo zitawawezesha kupata mabao ya kutosha ili kuhakikisha wanapata ushindi. Kwenye mechi hii unapocheza ugenini, hata ukiangalia timu zote kubwa zinazofanikiwa hazitengenezi nafasi nyingi sana kwenye mechi ya ugenini, badala yake zinakuwa zinajilinda kwa uhakika. Wakipata nafasi moja mbili, wakisha kufunga, unaweza ukashangaa wasitengeneze nafasi nyingine yoyote, badala yake wakawa wanahakikisha moja, kupoteza muda wakiwa na mpira, kuhakikisha hawatoki kwenye eneo lao, kuhakikisha wanalinda kwa uhakika. Kwa hiyo Simba wamefanikiwa kwenye plan hiyo, lakini bado tutakaporudi nyumbani, maana yake wanatakiwa wajipange, kwa sababu kwa Tanzania nafikiri tunahitaji kuona timu zetu zote hizi mbili zitakwenda kwenye makundi. Yanga wanaoshiriki kwenye Champions League na Simba wanaoshiriki kwenye kombe la shirikisho. Na kwa Simba na ukubwa wao, kwa kutoka nje ya makundi inaweza kuwa sio jambo zuri sana, ukizingatia huku kwanza wanaonekana kama wameshuka. Kwa hiyo niseme plani ya kutengeneza nafasi, ninaamini Fadlu na benchi lake la ufundi wataifanyia kazi watakaporejea nyumbani.
Alikuwa anazungumza sana Mabululu kabla mchezo, Mabululu, Mabululu, lakini hakuna kitu ambacho amekifanya. Tuwapongeze safu ya ulinzi ya Lunyasi.
Hapana, si kwamba hakuna kitu alichokifanya. Mimi nafikiri wamefanya kazi kubwa sana ya kumlinda, na umemuona Mabululu, ukimwangalia sio mchezaji wa kubahatisha. Ni mchezaji ambaye kama ungemwachia nafasi angeweza kuwadhuru. Lakini nafikiri walikuwa makini na umeona kuna makosa machache wamewafanya, ilikuwa ni manusura afunge. Kwa hiyo wamefanya kazi yao vizuri, lakini bado wanatakiwa tena na Dar es Salaam wafanye kazi yao vizuri, kwa sababu sio mchezaji wa kumdharau.
Kuna wachezaji wapya kwenye kikosi, wengine ni mechi zao za kwanza za kimataifa. Edwin Balua, Yusuf Kagoma, mchezaji kama Mashaka, lakini pia beki yule Abdulrazak Hamza. Umeonaje namna ambavyo wamejaribu kuitetea nembo ya Simba?
Niseme wamepambana. Kuna wale wamefanya vizuri zaidi umewaona, including Hamza na wenzake, lakini kuna wengine hawakufanya vizuri sana. Udogo wao kwa sababu ni vijana, ugeni wao kwenye michuano mikubwa kama hii, ninaamini kadri wanavyozidi kusogea watakuwa wanakwenda wanajirekebisha na kuimarika zaidi. Na ukizingatia pressure kubwa kama hii, umeangalia uwanja huu kabla ya marekebisho ulikuwa unaingiza watu 40,000. Sasa hivi baada ya marekebisho unaingiza watu 45,000. Leo ulikuwa na zaidi ya 50,000 kwenye uwanja. Aina ya ushangiliaji, pressure, wewe hujazoea. Lazima kwa wachezaji Hauwezi kuwaona, lakini matendo yao yanaweza kukuhakikishia kwamba hawakuwa katika ile hali ya utulivu. Kwa hiyo ninaamini watakapokuwa nyumbani na watakaporudia hii mechi kuangalia na kujifunza, watakwenda kufanya vizuri. Mpaka sasa unatakiwa kuwapa pongezi ya kwamba wamefanya vizuri, kwa sababu Simba imeondoka hapa bila kupoteza, na kama wangefanya vibaya maana yake Simba ingeondoka hapa ikiwa imepoteza. Inawezekana hawajacheza vile watu walivyotarajia, lakini wameweza kupata matokeo na ambayo naweza kusema yanaweza kuwa yametarajiwa.
Yupi amekosha sana?
Katika wachezaji mimi na pamoja na baadhi ya makosa aliyoyafanya, Shemalon amecheza vizuri, Kagoma amecheza vizuri, lakini leo mimi Shomari Kapombe amecheza vizuri sana, kapambana mwanzo mwisho. Lakini kuna wachezaji ambao leo sikuona kwa katika hali nzuri kama Mutale kwenye michuano kama Champions League yeye ameshacheza sasa, lakini sikumuona, hakuwa na mechi nzuri. Nafikiri labda atacheza vizuri tena baadaye. Lakini leo na Ateba ameweza kupambana na wale mabeki wote muda wote, na hata umeona alikuja kurudi kucheza baada ya yeye kuwa ametoka. Kwa hiyo wamejitahidi, niseme kwa asilimia kubwa ni wachache ambao hawakuwa kwenye mechi nzuri sana, lakini hawakuwa kwenye kiwango bora sana pia kulingana na haya ambayo nimekueleza mwanzo.
Tumalizie na hili, mashabiki 50,065 bila shaka ni deni kwa wanasimba katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwenye mpira wetu sisi, unajua sisi mfano kama Simba kujaza uwanja ni jambo la kawaida yao. Ndio maana nakumbuka kuna watu wengine walikuwa wanasema mimi ndio naifanya Simba ijaze uwanja. Simba inajaza uwanja yenyewe. Kwa Simba nafikiri umeshanielewa ninachokimaanisha. Lakini mashabiki wa Tanzania wengi hawapendi kushangilia. Wanashangilia tobo, chenga, lakini umeona hapa jinsi wanavyokuwa kuanzia mwanzo. Kuna aina ya ushangiliaji unatengenezwa ndani ya uwanja, na nafikiri hata maofisa na viongozi wa Simba wanaosafiri kwenda kwenye michuano mingi ya kimataifa including kwenye nchi za Kiarabu wanakuwa wanaona. Nafikiri kuna jambo la kujifunza kufanya kwa ushangiliaji uwe ni kitu ambacho kinawafanya hata na wapinzani wanapokuja wanatishika. Lakini nyongeza ni kwamba tusiamini sana ukiwa mshabiki unatakiwa uwe mstaarabu, umekaa tu kidogo hata kushangilia utaona kama vile unachafuka, unajifutafuta vumbi. Kwa hiyo wanatakiwa na wenyewe washangilie ili kuonyesha ile maana ya mchezaji wa 12.
Ni mechi ambayo imeingiza pia watoto wengi, ni mashabiki wengi ni wa umri mdogo.
Watoto wengi, unajua vijana wale na ambao tunafikiri wanafanya vurugu ya kupiga machupa na nini, kitu ambacho pia kimenishangaza mimi kwenye hii nchi. Mimi sijawahi kuona mechi yule nimeambia si ni mwanaharakati sijui ni nani yule, alikuwa bonge yule kidogo kama anachechemea, ameingia uwanjani katikati ya uwanja kapita.
Pita katikati ya uwanja
Lakini achana na hivyo, kwa hiyo ilichelewa mechi kuanza kwa sababu yeye anapita. Lakini cha pili, mechi katikati anasema kwamba amenyimwa penalti yake akaingia uwanjani. Achana na hivyo, CEO wa timu alikuwa yuko ndani pale anafanya substitution mpaka benchi la Simba lilipokwenda kulalamika.
kwenye benchi
Ni kitu cha hovyo. Na bado mimi ninazo video zingine wanapita mbele ya benchi la Simba pale wakati mechi inaendelea. Ilikuwa utafikiri mechi ya Ndondo Cup. Na nafikiri hawa hata CAF walikuwa na haki ya kuwafungia. Kwa kweli ni watu ambao niseme kwenye swala la uwanjani hovyo kabisa. Wamepiga waamuzi, wamempiga Aishi, wamefanya vurugu. Sisi wenyewe including wewe unajua tumetoka kwa escort pale lakini kukaa ndani imebidi tusubiri mpaka wapungue na kadhalika na kadhalika.
tumesubiri sana mpaka
Kwa hiyo ni watu ambao kwa kweli wanastahili kucheza bila mashabiki. Watu wanastahili kucheza ikiwezekana kabisa, ikiwezekana hata neutral ground, kama vile walikuwa wanawakaribisha watu wachezee huku huku. Inatakiwa kama mechi ya kwanza wangechezea Dar es Salaam na ya pili Dar es Salaam.
Shukrani sana kaka Saleh.
Asante sana.
Sawa, ni Saleh Ali Jembe, mwandishi mkongwe na mchambuzi wa michezo nchini Tanzania. Tumezungumza naye tathmini yake ya mchezo huu ulioisha hivi leo ambayo Simba wametoka suluhu bila kufungana na Al Ahli Tripoli, lakini akitoa kidogo tathmini yake kuelekea kwenye mchezo wa marudiano ambao utachezwa nyumbani Dar es Salaam. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, kwa niaba ya wote shukrani pia kwa Tobias Sebastian kwa video kali.